Serikali yetu ya awamu ya tano na dunia kwa ujumla tumepata changamoto kubwa kabisa, changamoto ya ugonjwa wa corona au COVID-19. Na kama mnavyojua, leo hii nimeamua tena kuungana na Watanzania wenzangu kuendelea kupambana na magonjwa dhidi ya corona. Kama mnavyoona, nimeamua leo nitoe mapipa katika stendi kuu ya mabasi Moshi, ambayo stendi hii ndiyo stendi ambayo ina social interaction kubwa sana, stendi ambayo inaingiliwa na watu wa nje na wa ndani, stendi ambayo ikitokea maambukizi inawezekana kuspread zaidi kuliko sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi kama diwani wa manispaa ya Moshi nikaona ni vyema niungane na Watanzania wenzangu katika stendi kubwa hii ili Watanzania waweze kujikinga na ugonjwa wa corona. Lakini ndugu zangu, corona imekuwa ni shida sana katika nchi yetu, na tunajua stendi hii kubwa inachukua watu wa Dar es Salaam, wa Mtwara, wa sehemu nyingine, Arusha na sehemu nyingine mbalimbali. Kwa hiyo nikaona ni vyema niwaelekeze na kuwashauri halmashauri yangu, ikiwemo meneja wa stendi pamoja na viongozi wote mlioko stendi, wafanyabiashara pamoja na abiria, kwamba ni vyema sasa tukaendelea kufuata taratibu za kitabibu, tukafuata maelekezo ya serikali, lakini pia tukaendelea kufuata maelekezo ya serikali, kunawa mikono kwa maji tiririka, lakini pia kuvaa barakoa na kupaka sanitizer kwa ajili ya kuzuia maambukizi ya virusi vya corona. Lakini niseme tu, bado wako baadhi ya wananchi katika manispaa ya Moshi, katika mkoa wa Kilimanjaro, wanaendelea kupuuzia ugonjwa. Mheshimiwa Rais amesema ugonjwa upo, lakini tufanye kazi kwa ajili ya kipato chetu, na ndiyo maana mpaka sasa hajafunga mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tuendelee kupambana, tuendelee kufanya kazi kwa sababu ya kujikinga, lakini pia kuendelea kuchapa kazi. Lakini iko dhana ambayo inaendelea katika nchi hii. Wako baadhi ya makampuni binafsi, yako baadhi ya NGOs ambazo mpaka sasa zinaendelea kuwanyima watu mishahara, zinaendelea kutoa nusu mshahara. Mimi niiombe serikali yangu ya awamu ya tano, Rasi, Dasi na viongozi wengine waingie mtaani kuhakikisha wanawakamata makampuni yote ya binafsi na NGOs ambayo hayatoi mshahara kwa kisingizio cha corona. Tunaona Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano, walimu wako nyumbani, lakini mshahara wanapata kama ilivyo. Lakini wao baadhi ya makampuni binafsi wana kisingizio cha kusema kwamba hawana biashara kwa sababu ya corona. Sasa niwaulize, wakati wakipata biashara nzuri walikuwa wanaongeza mshahara mara mbili? Jibu ni hapana. Kwani naiomba serikali yangu, tukianza na Katango Bomambuzi, kukamata watu wote wa mashirika binafsi pamoja na makampuni wanaowanyima watu mishahara, kuwapunguzia mshahara kwa kisingizio cha corona. Hii yote ni kuungana na Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano ambayo kuanzia itokee tatizo la corona hajawahi kupunguza mshahara, hajawahi kupunguza posho. Hiyo yote ni uzalendo, na tunapaswa sisi kama Watanzania tuendelee kumuunga mkono kupambana na wale ambao wanajaribu kwa namna moja au nyingine kukwapua haki za watu kwa ajili ya kisingizio cha corona. La mwisho, tumeona katika nchi hii baadhi ya watu wameendelea kuvumbua dawa mbalimbali za corona. Tunajua wana nia nzuri sana, lakini ni vyema sasa dawa zao zile ziendelee kuchunguzwa kwa mujibu wa sheria ili zinapotumika ziwe hazina madhara katika nchi yetu ya Tanzania.